Bwana, kuna tabia moja nimekutana nayo mitandaoni, na hiki kitu nimeona si vyema kukifumbia macho. Ukitaka kujiona hujui kutrade au ukitaka kujiona hujui forex, screenshot chart yako, either umeingia au analysis yako, alafu posti kwenye mitandao ya kijamii. Chukua tu posti au ile sehemu ambayo umeingilia entry, posti. I say, utakutana na hizo comment, mara oh, we bado una safari ndefu sana ya kujifunza, mara oh, tafuta knowledge, bado sana, bado sana. Yaani ndio hivyo, kisa tu entry yako haionekani kama ni sniper entry. Yaani siku hizi watu wamechukulia kwamba mtu kupata sniper entry ndo kigezo cha wewe kuwa verified kwamba wewe ni professional trader. Yaani watu wamebase sana kwenye technicals, hasa kwenye kupata sniper entry ili waweze kukuregard wewe kama ni professional forex trader. Sasa na wewe ulivyokuwa unatumia hisia zaidi badala ya kutumia akili, na wewe inakuja ile hali ya uoga na wasiwasi ya kujiona kwamba hujui kutrade kweli, kwa sababu tu trades zako sio za sniper entry. Then unaanza sasa kuhangaika kwenda kuanza kuchimba chimba huko makablasha, kuingia kuhangaika kwenye mitandao kutafuta traders ambao wana pretend maisha, unaona, ambao wana fake fake vitu ili waanze kukufundisha na wewe. Mwisho wa siku unajikuta muda mwingi sana unatumia kujifunza vitu ambavyo kwako wewe havifanyi kazi, unaona, ila kile ambacho kilikuwa kinafanya kazi kwako, kwa sababu tu siku moja ulikiposti mtandaoni, watu wakaweka rejection zao kuhusiana na kile kitu, au watu hawakukisupport, tayari wewe ukawa affected psychologically na kiakili na kujiona kwamba hujui. Kama upo kwenye hiyo stage au kama una fikra hizo, nakusii kwa sauti ya upole kabisa, yaani nakusii kama ndugu yangu, hebu acha hicho kitu. Na pia nikushauri wewe ambaye unataka kuanza kujifunza forex au tayari upo kwenye hii industry ya forex, unataka kutrade profitable, basi ondoa pressure za mitandaoni. Mitandao isikuyumbishe. Na moja ya njia pekee ya kufanya mitandao isikuyumbishe, acha kufuatilia traders. Umeshajifunza tayari, unajua. Acha kufuatilia traders wengine, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu, acha kuposti chati mitandaoni. Unaposti chati mitandaoni ili iweje? Ili nani akuverify? Yaani kwa madhumuni gani? Kwa malengo gani? Au kwa malengo gani? Kama unaposti ili upate wanafunzi wa kuwafundisha, it's okay. Ila kama unaposti ili watu waone tu kwamba na wewe unafahamu kitu fulani au biashara hii, sio salama kwa afya yako ya akili. Unajidestroy wewe mwenyewe kwa sababu unajijua sisi binadamu ni binadamu wachache sana ambao wanaweza kuhandle rejections, ila asilimia kubwa kuhandle rejections watu hawawezi. Na mtu tayari akishakuwa triggered kwenye masuala ya rejection, kwamba mtu akamreject, kwamba hajawa yuko biased na yeye tofauti na vile alivyokuwa anategemea. I'm sorry, kuchapia ni kawaida, lakini kwa vile alivyokuwa anategemea, tayari anaanza kupaniki, anaanza kuwaza sio, yani anaanza kutengeneza uadui, chuki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii biashara ni biashara ambayo ni ya wewe na nafsi yako, ni ya wewe na maisha yako. Kwa hiyo kama ni ya wewe na maisha yako, sisi haitatufaa chochote kile kuendelea kutupostia machati mitandaoni. Na kama hicho unachokitumia kinakupa profit au kama kiliweza kukupatia profit, basi usikiache. Usikiache, kwa sababu kama hiyo strategy ambayo unaitumia ina uwezo wa kukupa faida, basi ina uwezo wa kufanya wewe ukawa professional na ukawa consistent. Ni vitu vichache tu ambavyo unashindwa kuvifiksi vya kutoa wewe hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Lakini hao watu wa mitandaoni wasikufanye ukajiona wewe ni inferior, huwezi kufanya kitu mpaka ujue au mpaka uweze kupata sniper entry. Vijana wengi sana nawaona na nimekutana nao wanahangaika na still bado wanaendelea kuhangaika mpaka leo kwa changamoto hii hii. Anahisi kwamba kama wewe hupati sniper entry basi wewe sio professional trader. Kama wewe hujui sijui kuspot liquidity, sijui liquidity engineering, basi wewe sio professional trader. Kama wewe hujui ICT, wewe sio professional trader. Kama wewe hujui smart money concept, wewe sio professional trader. Kama wewe una trade kwa kutumia trend line, basi wewe sio professional trader na hujui kutrade. Kama wewe unatumia support na resistance, wewe sio professional trader na hujui kutrade. Kwa hiyo tayari hiyo mindset watu tayari wameshaipandikiza vichwani vyetu, kwenye vichwa vyetu. Kwa hiyo hiyo ni kama matrix. Unaona, na ili uweze kufanikiwa ni lazima uescape hiyo matrix. Huo ni mfumo ambao unakutengeneza wewe uendelee kubaki kwenye doom cycle. Unaona, kuwa professional trader haimaanishi kuwa na strategy ya kupatia wewe sniper entry. Watu wangapi leo hii wanaingia sniper entries na sio professional trader, na still bado maisha yao yako vile vile, na still bado wanaendelea kuishi maisha ya tabu? Ni watu wengi, ni vile tu hawaonekani. Unaona, tayari wameshajitengenezea mazingira ya wao kuishi maisha ya mtandaoni, maisha ya kufeki, ili wakuongopee wewe, wapate tuhela twako twa signal, wapate tuhela twako twa mentorship, hivyo waendelee kuishi maisha yao. Ni watu wangapi leo hii wamekuwa scammed kwa kuuziwa vitu ambavyo havifanyi kazi, maroboti, unaona, ma strategy ambayo hayafanyi kazi. Kwa hiyo usiingie kwenye huo mtego ndugu yangu. Unaona, focus na wewe mwenyewe. Tuna trade kwa ajili ya kupata hela. Hatu trade kwa ajili ya maonyesho, hatu trade ili tupate sniper entries tuwaonyeshe watu. Lengo kuu la biashara, naomba niwakumbushe waliosoma sekondari O level kwenye somo la commerce, nafikiri tunasema the aim of business, number one aim of business is to make money. Yaani hilo ndo lengo la wewe la kufanya biashara. Lengo lako la wewe kutrade forex ni kumake money, na sio kupata sniper entry, na sio kuprove kwa watu kwamba unajua, na sio kuonekana kwamba unajua strategy gani. Hapana, lengo la kwanza ni kumake money. Hicho kitu hakikisha unakiwekea mstari mwekundu kichwani mwako kwamba mimi na trade ili nipate pesa, si trade ili kufanya maonyesho, si trade ili kupata sniper entry. Naendelea kukazia hapo na nitaendelea kukazia mara kwa mara, kwa sababu naona watu wengi sana wanapoteana hapo. Hivi vitu nimekutana navyo sana mitandaoni, watu wakiwa wanaposti chat au mtu mwingine kaposti chat yake labda stop loss ni pips 45 au pips 50, tayari watu wameshamdiscourage. Wewe hujui bado sana stop loss pips 50, stop loss yako mimi ndo target yangu. You can imagine, wakati yeye ana strategy tofauti na wewe una strategy tofauti, risk parameters zenu zimetofautiana. Kwa hiyo sasa ukitaka utrade kama yule, tayari unaingia kwenye mfumo ambao tunaita matrix wa huyo jamaa, na huwezi kufanikiwa, unaona, mpaka utakapo decide, utakapoamua kuescape hiyo matrix, hiyo doom circle. Tutaendelea kupeana elimu na kuelimishana. Subscribe, like, comment na share.